Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako tunakuwa kunasikiliza matangazo yetu. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, ikiwa majira ya saa 9 hivi na dakika 30 majira ya Afrika ya Kati, ikiwa saa 10 majira ya Afrika Mashariki, na huko unasikiliza Baraka1 TV. Ni kwamba majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanazidi kufanya hatua kubwa kwa kuendeleza mashambulizi dhidi ya waasi wa M23. Hii asubuhi ya leo mingurumo ya risasi imeweza kusikika maeneo ya kusini mwa Mambasa kuelekea katika kitongoji cha Alimbongo ambako upande mmoja uko chini ya waasi wa M23, huku majeshi ya FARDC yakichukua sehemu ya Ndoluma, kipande kikubwa pia cha maeneo ya Mambasa. Haya ndio mazingira ambayo yako yanaendelea mpaka sasa hivi huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini ndani ya tarafa ya Lubero ya Kusini. Na pia Wahutu waweza kuzungumza ya moyoni wakilaumu M23 kuendeleza harakati zao za kuvuruga usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku mwanamama ambaye ameweza kuongea kwa machungu akijaribu kuwaonya Wahutu kwa kuachia njia Watutsi kutoka Rwanda ambao sasa hivi wanajifanya kuwa ni Wakongomani kwa nia mbovu kabisa ya kuweza kuyumbisha usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu sana, ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Operesheni Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Ili kuweza kuwasiliana na B1 TV, tumia namba ambazo unaziona hapo kwa screen yako. Hizo ndizo zitakazo kufanya wewe uweze kuendeleza harakati za kuongea na Baraka1 TV, na huku tukipanga mipango ya kuweza ya kuanza kwenda na watembelea ndugu zetu wazalendo kwa ajili ya mahitaji muhimu ya kivita. Kunazungumzia chakula, lakini sio mahitaji ya silaha na vitu vingine. Sisi ni chakula tu, tununua chakula tunapelekea wazalendo. Karibu tuungane wote kwa pamoja. Big up kwa Simu Baguma Samuel kutoka Czech Republic, pia kwa Rama K kutoka Afrika Kusini. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo mapema asubuhi tokea saa 12, mashambulizi makali ya risasi nzito nzito na nyepesi yaliweza kusikika, huku waasi wa M23 wakijaribu kuforce njia waweze kuchukua mji wa Lubero Central, lakini wamekuwa wakikungutwa na kuzungushwa na kurudishwa nyuma na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo, na hiyo hali ilipelekea M23 na RDF kuweza kurudi nyuma, na hivyo kipande cha Alimbongo kuweza kurudi mikononi mwa FARDC na pia kijiji cha Ndoluma na chenyewe pia kurudi mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wakijaribu kuwarudisha nyuma hadi kuchukua maeneo yote ya Alimbongo pamoja na Matembe. Hiyo ni moja kati ya malengo makubwa ambayo majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yako yanafanya, na tunasubiria tu kuweza kuona jinsi drone zitaweza kufanya kazi, na hizo ndizo ambazo watu wengi walikuwa wako na hamu nazo, kwa sababu kumefanyika pia demonstration moja ambayo majeshi ndege za kijeshi zile Sukhoi zimeweza kuzunguruka mji wa Goma. Watu wanajiuliza kwamba hii ni demonstration ya kutoa salamu, ujumbe kwamba tuko tunakuja ama vipi, na kwa jinsi tunavyosikia kwamba ile demonstration imeweza kuwapa kiwewe Wanyarwanda, huku Wanyarwanda wakijaribu kusema kwamba wanaweza wakarudilia mazungumzo ambayo yalifeli kule Angola. Lakini pia kwa upande mwingine mazungumzo, rais amesema hata kama akisikia M23 iko kumlango ya presidency hata negotiate nao. Unamsikia Felix, hata kama M23 iko kumlango ya presidency, asema M23 iko kumlango hapa, na unaambia tu negotiate, nakwambia sita negotiate nao.
Yaani hapa sasa mambo yanakuwa moto. Hapa ni moto juu ya moto. Kama ni ngumi basi acha ngumi zichapwe. Kama ni nini acha twende hivyo, kwa sababu tumeleana sana mpaka tumechoka. Unaona, kwa hiyo sasa ndo wale ambayo iko inaendelea hapa hivi. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na Wazalendo wao tu ni kupewa mahitaji muhimu, kupewa silaha, kupewa fedha pia kwa ajili ya familia zao, wanaenda kupambana vita. Hapa sasa vita ndio inakwenda kuchangamka, kama wanavyosema Waswahili kwamba panaelekea kuchangamka, na ndio hiki ambacho tuko tunasubiria kuona jinsi M23 watakavyolambishwa changa. Lakini wao pia wamejipanga, wanasema hawatarudi nyuma hata sentimeta moja ambayo wameichukua hawatakubali irudi mikononi mwa FARDC. Unasikia? Kwa hiyo hapa moto uko ni juu ya moto, moto uko juu ya moto, na hicho ndo nitaka niweze nikuletee hii jioni ya saa 9 hivi kuelekea saa 10. Nafikiri ni jambo la maana sana. Kitu ambacho naweza nikwambia tu ndugu mtazamaji Baraka1 TV ni kwamba habari zetu zinakuja kuanzia saa 12 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 na saa 12 jioni. So usiwe unachelewa na usiwe unakosa. Kuna sometime inaweza ikachelewa ni kutokana na mitambo. Unajua Kongo umeme kidogo unasumbua. Kwa hiyo kama umeme unasumbua tunaweza tukachelewa hivi dakika 30 hata lisaa zima, lakini mwisho wa siku tu habari zinakujia. Na pia kitu kingine ni kwa ajili ya utafiti na uchunguzi zaidi. Unajua habari inapokuja huwezi ukaitoa tu moja kwa moja, inabidi uichunguze uone kweli hii ni yenyewe ama sio yenyewe. So tuungane pia wakati mwingine tumsikilize kwanza huyu mama kiwasii wa Hutu kwa kuwapa njia Watusi, na ndio inaleta vita na kusababisha maafa makubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga, tukutane pia wakati mwingine kwa taarifa zingine za moto. Nafikiri itakuwa ni vyema. Chao chao.
Mimi nilipenda kusema juu ya sie Bahutu. Mie niko mama, nilipenda kose kama juu kusema nione tu basi ni kusema tu ya kianamuke ya kusema sie wanamuke hatukwake na akili ya mrefu, tuko na akili za mfupi. Ni kusema tu sa vile shauri. Nilikuwa penda nishaurie bandugu yangu Bahutu, mwenye najua ni Muhutu mwenyiko anatumika mu M23 ajikaze sana atoke mwa ile chama. Juu ya nini ninasema vile? Hakuna siku Muhutu alishaka tokea Bukavu, hakuna siku Muhutu alishaka Mutusi ashakenda tokea Beni, hakuna siku Mutusi ashakenda tokea Bunia. Kwa nini Mutusi anatokeaka tu Kibumba, Rugari, Rutshuru, Bunagana, Kitagoma wapi? Juu ya nini? Maanake sie Bahutu njo tunawapa njia kwa kupitia. Nasikia? Inafaa sie Bahutu tuangalie mbali, tuangalie mbali, tufungule akili ya nchi yetu. Kwanza hii Nord Kivu yetu, sie njo wa kwanza tunateseka, sie njo wa kwanza wanatubagua kila kabila, sie njo wa kwanza yenye hatuna hata na mtetezi wa kutusemea kusie Bahutu. Mwikale pale na mnayua. Inafaa sasa tufungule macho na kufungula akili. Mutusi anatoka Rwanda, sie Bahutu ndio ataanza kufikia hapa kwanza. Kwa nini? Alishakaona kama sisi Bahutu tuko biwelewele, hatuna akili. Ingekuwa kusema Muhutu anafikaka hapa Nord Kivu, anafika hapa mwaizi ma axe Rutshuru, Kibumba wapi? Anafika anamwambia, bwana tupatie fasi kwenye tutapitia. Wewe mtu unasema sitakupa. Na nyie mnajiaforte unasema hapa hamutapita na si. Munakuwa mnakatala kila kitu kinye mtu anakuambia katala, kila mtu kinye mtu anakuambia katala. Kama sai sijue kama hii Nord Kivu yetu kama ingelipimba kuharibika. Hiyo yenyewe tunaikala senye tunapatia kichwa nguvu.
Leo wanaingia, sie Bahutu ndio tunaingia mwabo. Kesho wataingia, sie Bahutu ndio tutakosa. Na mukaona majorité ba mingi Bahutu benye biko mu M23 njo biko banakufa sana kushinda Bahutu, kushinda Batusi. Mwikale pale na munayua. Na musiwaze leo na kesho Mutusi akakamata inchi, musiwaze nye Bahutu mutekala pa Nord Kivu. Batabaua, batabakimbiza na mpaka mutakosaka na kabila yenye tabapokeaka. Mwikale pale na munayua. Mungelikuwa na akili, mungelipasha kupigania Nord Kivu yenyu. Mungelipasha kupigania Rutshuru, Bunagana, Masisi, ile mafasi yote. Mungelitoka mu M23, munakia musana munasaidiana na baba zalendo za ingine makabila zenye ziko zinatoka mapei zengine mungini zengine zinakia basaidia pa Nord Kivu kupigana. Kwa nini nyie mubakie mu M23 na munatumika na M23? Nyie mnadhania M23 itaisha? Hakuna kenye akishaki hapa kudunia. Kila kitu kyote kitaisha. Mwikale pale na mnajua. Kila kitu kyote kitaisha. Juu ukaenda Rwanda, hakuna siku wewe mkongomani wa Muhutu utaingia Rwanda wewe bakupokee hata siku moja. Uikale pale unajua. Ilifika mwakati yenye batu balireklame Rwanda juu ya watu wao balikufa. Si balikuwa Bahutu? Wende ona kenye balibatendea. Hamuone ile. Hamuone ile. Hakuna mtu si malilumia. Mnasikia? Hakuna mtu si malikufa. Lakini Bahutu balipata mama sasa na balikufa. Mufungule akili nye watu wa mko M23. Muikale kule. Mimi niko na mami, niko mwanamke. Niko mwanamke. Nijue mimi nazeheka, niko na miaka za mingi. Ningekuwa na miaka za kidogo, ningelipasha na mkisoda. Na mimi ningeenda mkisoda, ningeenda tumikia nchi. Juu mimi nakia kutana sie Bahutu njo benye kila kitu kyote kinatuangukiaka njo sie. Kila kitu kyote kinatuangukiaka njo sie Bahutu. Eh? Leo na kesho mkasema nyie Bahutu munatoka mu M23. M23 hata haitapata tena nguvu. Juu deja nyie Bahutu mumeitoka ndani. Kama ni makabila za zingine za ziko ma M23, haiko bote. Haiko ba mingi, ni ba kidogo benye biko mule. Isipokuwa mingi ni Bahutu. Mwikale pale na mnayua. Msiweze sema M23 takamataka inchi. Mwikale pale na mnayua. CNDP likwaka balitokaka. M23 ingine likwaka balitokaka. Na leo Mungu iko nafanya miujiza ya ajabu. Mutapata pigo na mutateseka na hamutapataka kuwapatia mai. Mwikale pale na mnayua. Iviti taisha, msiweze tabakiaka milele na milele. Hakuna. Mungu iko na tuli. Tuko na pika makoti usiku na mchana. Muhutu mwenye na yuko mu M23. Mimi niko napatia sasa shauri. Mutoke mu M23. Mutengeneze nchi yenyu. Mutengeneze Nord Kivu yenyu. Unaingia mu M23 leo mamako iko nakimbia, baba yako iko nakimbia, bazazi yako biko wanakimbia. Na wewe kwenye huko kule hautakuwa na amani. Hata siku moja hautakuwa na amani. Uikale pale unaikala unajua. Mimi niko na mwanamke, niko na bashauria. Mimi nibakatie mfano. Hamkusikia kwa hadisi moya yenye mama moya yenye alifichaka nyama yenye bawindaji walikuwa wanawinda. Mama alikuyaka ile nyama ilikuyaka ti mpaka kwenye ule mama alikuwa kanachimba viazi. Iko nakimbia nakimbia nakimbia. Ikafika kwa ule mama akamwambia, mama nifiche, biko bana niwinda. Ule mama akasema biko nakuwinda eh. Asa ingia basi mwa mayani. Aliingia mu mayani. Sali ingia mu mayani. Alipokea pale imbwa zikafika kwa ile mayani, ile lundo yenye wakosha ya mayani wakosha muficha ndani, imbwa haitoke pale. Bana uliza ule mama, mama, haone nyama yenyewe inapita hapa, mbona imemaliza watu huku yulu? Mama alikatala akasema hakuna nyama imepita hapa, lakini imbwa hazitoke pale kwenye ile furushi ya mayani iko. Mama alikatala. Mama bali muuliza turu ya pili na ya tatu, hakuna nyama imepita hapa, mbona imemaliza watu? Mama alikatala akasema hakuna. Akasema sawa mama, so unasema hakuna nyama imepita hapa, sawa wewe itakukula, usiwaze sie tuko watu babaya, tulitaka kukusaidia. Akakatala. Nyama ilibakia pale ikatoka. Saba alikuwa ameshaenda ikatoka. Sasa ilitoka. Hey. Akamwambia mama, asante sana, balitaka kuniua. Asante kabisa, asante. Mama naye aseme ndio baba. Basi na mimi singeona biko wanakuwinda na mimi nikose kukuficha.
Ndiyo, ndiyo, sawa. Nyuma ya pale ile nyama ikamwambia mama, mbona niko na njala? Uko na njala eh? Sasa mbona niko hapa na vijumba vyenye nilikuwa nishapiga maganda, hakuna ngisi unaweza vikula hako njala ishe. Ase mama, nizogezeni nitie mwa hii estoma. Sasa juu ya kukimbia sana nimesikia njala na kiu. Mama alimupa viazi ilikula, akaipatia na mai ikakunya. Saa ilikunya ilimaliza vile vyote, ile nyama ikamwambia mama, unaona kama sishibe? Haushibe? Mbona vile nilikuwa navyo njoo vile. Kula basi na vijumba vyenye viko basi mumoto. Ilikamata vijumba ikakula na vilikuwa mumoto alikuwa anachoma vyote ilikula. Ase mama sishibe hata basi. Ah, nife namna gani bantu kwangu? Mbona mimi sishibe? Hii kukimbia nayo imeacha mimi sishibe. Ikafika wakati yenyewe mama akamwambia, sina vyengine vya kukupatia baba, sina vyengine. Hivi hapa vile ndio nilikuwa navyo. Basi mama ile nyama ikamwambia, oh, akose we nikakukula, akose samwanda shiba. Mama akasema, Yesu we, mimi najaribiwa Mungu. Mwenye nilikuwa nasema mimi naficha basi muue, njoo yeye anatanigeukia. Sasa tena utanikula namna gani tena njoo ushibe bandu wangu na nimekuficha kwa baba windaji walikuwa wanakuwinda. Sasa wewe utanikula tena namna gani bandugu? Mama alikosa makimbilio. Alikosa kama akimbilie wapi. Alianza jiuliza, hii nyama nilificha basi iwinde, basi iue. Sasa mbona njoo tena ninigeukia? Mukufungule masikio yenyewe bahutu niko nawaambia. Mbona sasa tena mbona hii nyama tena nanigeukia? Sasa nife namna gani bandugu? Mungu wewe akalalamika, munisaidie, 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 munisaidie. Nani mwatakusaidia nyuma ya pale na wewe ulificha yenye itakuweza kukukula? Nani mwatakusaidia nyuma ya pale? Ilifika mwakati mwisho na mwisho, nyama ilimkula na hadithi yake ikaishia pale. Nasikia? Njoo vile hata mko mnatumikana na bale batusi. Mwisho na mwisho bateza kubageuka na mtashangalaka. Njoo hadithi yangu pale inaishia pale, ni saa vile shauri. Basi kama nimesema mubaya munisamee, ni saa vile shauri. Asante na Mungu awabariki.